Nilikuambia kuna vitu vitatu ndio mzee sana duniani. Ya kwanza nisema ni gani? Blood. Hiyo damu uko nayo ni mzee. Ilikuwa imekaa ndani ya mtu miaka ngiri. Thakame nĩ kuonora nĩyo ĩkaga atĩa? Yeah. Hiyo damu uko nayo ilikuwa ndani ya mtu alikuwa bali. Akakuja akapea huyo, huyo akapea huyo, akapea babu yako, babu yako akapea baba yako, baba yako akakupea. Thakame nĩ ngũrũ, gũtirĩ thakame ĩngĩ yũkaga nĩ ĩrĩa yake. Number 2, water. Na ndio Yohana anasema ndio mashahidi watatu. Maji ile ilikuwa ya, unajua zamani hakukuwaga na mvua. There was no rain. Hakukuwa na mvua zamani. Watu walikuwa wanapanda zinakuwa na what we call the dew. Mvua ya kwanza ni ya Nuhu. Hiyo ilikuwa mvua ya nini? Na mbele hiyo watu hawakuwa wanakula nyama. Nyama zilikuwa za Mungu. Ngai niwe wacinagĩrwo nyama. Watu wamekula nyama baadaye. Mungu akasema basi onacio kĩrĩai. Nyama watu hawakuwa wanakula nyama, ilikuwa inachomewa Mungu. Inachoma Mungu anakula. Hakukuwa na mvua. Mvua ya kwanza ni ya Nuhu. Ndio walikuwa nauliza, hii mvua itakuwa mvua ina? Unatoa itatoka ni nini hiyo? Hawakuwa wameona mvua. Ilishuka wakati huo. Andũ matiarĩaga nyama. Amen. Kuna wanyama walikuwa wanaitwa dinosaur na matitũraga. Hawako dinosaur. Kuna wanyama walikuwa zamani hawako. Kwa hivyo siulize maswali. Hata hizi kuna wanyama wanaisha, wanaitwa white rhino. Kenya kunayo? Si walikuwa wawili? Si white rhino walikuwa wawili Kenya? Eri, na amejaribu wametumia pesa mingi kumlinda. Ngai nĩagarũranagia maũndũ. Number 3. Nimesema maji tunakunywa ndio ilikuwa inakunywa zamani, inashuka inafanya nini? Na mwanyua maĩ mũnyuaga nginyagia bata mũnini. Sometimes ni Mungu anatuona tunaliga, anasema mnaliga nini? Tondu watema mũtĩ ũgĩtega harĩa, hiyo inaendanga si ni maji. Macokaga kũ? Kwa hivyo ni ũrĩ wanyua maku. Ndio Mungu anatuambia tunyenyekee. Number 3, the oldest thing is the spirit. Wewe nasema where was nothing, Genesis chapter 1. The spirit of God was hovering. So damu, nini nyingine ya pili ya zamani, maji na nini? Na roho. Na hizo ndizo zilikuwa na Yesu. Yesu alitoka maji na akatoka damu na alikuwa na roho. Hizo ndio zinafanya tuwe wa Kristo. Thakame, mai na roho. So ujue kwa familia yenu kuna hiyo damu mzee sana. Na ni lazima upigane na blood foundations. Mimi ni kupigana nayo. Sema foundation ya my grandfather. It will not follow me. Me, I'm not a drunkard. Na kuna vitu hujiombea. Me, I will not be poor. I will not be poor. I will not be, na sitarudi gĩcagi mapema. Babu yangu alifanya kazi Kileleshwa. Hakuna kitu alitoka nayo hapo, ni kofia ya Obasanjo na vitenge na kauda na saa ya Psychofy. Mkwajo. Hakuna kitu kingine. Eh? Na ile kitu ya kunyoa ndefu na vitabu vya Man U. Zilijaa hapo. Alikuwa Man U. So hiyo hapo mambo hayo tulikuwa tunasikia lazima tudiru nayo. Unaweza kuwa ninataka Mungu sana no kwina kanjũ njigĩrĩirwo nĩ ngoma. Hebu nipe hii kireso yako mbele kidogo. Unaweza kuwa unapenda Mungu. No gukade mugubire na gaka. Nani atakuja ni mfune kuja kaka mtu kamwili mwili ungethuna ha wethuna haha. Kujikuja. One.
Inaitangwa kanzo ya your grandparent. Na hii ndio tunakuja kupigana nayo kanisani. Ya kwamba mtu anataka kutumikia Mungu, yeye ni moto, ako na kipawa, lakini kanjo hii inamudai. Na ndio nanga mtu akirudi nyuma huwa anarudia tabia zile za ni kanjo. Inamwambiaga hata kama uko kwa kanisa kuna mahali wewe ni wa hapo. Wako ni wanyuaga njohi ũngĩgwa handũ ha mbere gũthiĩ ni wapi? Direct ni kwa ulevi. Ni kanjo. Ndio sasa alikuja akasema muondoe hiyo kanjo muvalise kanzu nyeupe na kiremba. Ngai arokũrathima. Si tuombe leo katika jina la Bwana, tumwambie Bwana tuache kufunikwa na kanzu za babu zetu. Tuwe na kiremba. Hapo ndipo Wakorino walitoa theology ya kiremba. Haikuwa literal kiremba, ni utukufu. Maana nguo inasimamia nini? Maana alivalishwa kanzu na kiremba. Hiyo ndio Genesis ya Wakorino. Wewe munabii ekarirwo kiremba na ka haina shida, sababu hata mimi nitamani niyo njohe kiremba. Tondu ninatoa inaitwa nini? Riu ndikoragwo ũguo ngoha kiremba. Ndio gari naye Elia. Bwana asifiwe. Sasa hiyo mambo ninakuelezea uweze kujua. So Bible inasema hapo, alitufundisha Ezekiel, inasema ya kwamba mtoto akiona dhambi ya familia yao aachane nayo, hatalipishwa deni. Kataa kulipa deni ya walioenda. Have your own life. Sema amen. So lazima nikiongea hapo, wewe lazima urudi nyuma. Your grandparent. Second Timothy chapter 1 inasema namna gani? Mimi Paulo natamani kukuona Timothy. I desire to see you with fervent prayer and crying. Maana nimesikia wewe ni mtu wa maombi na unaomba ukilia. Mwathani arokumio. You are man of prayer. Na nimeambiwa hiyo maombi na imani uko nayo si ya kujiwekelea. Ilianzia kwa nyanya yako Lois, ikakuja kwa mama yako Eunice, na imekuangukia. Si tuwe tuna vitu tuangushia our grandparent. Grand children. Twana twothe tũrĩnjĩtaga guka gakorwo gatinathiĩ gwetha Jesu kũrĩ andũ kana jua Yesu wa babu yake. Nĩtũraiguithania? Maana wengine hawakupewa Yesu na babu zao, si tulipewa Muratina. Amen. Maana kule alikuwa anaenda si Yesu, ni kugeithia mageithagia mutumia. Twakũgei akugeithia nyina wa eti kumugeithia nyina wa Ngai. Hakuwa naabudu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. So mimi ninajiombea niondolewe hilo vazi, kipawa changu kifanye kazi. Sema amen. Hata hizi roho unaweza kubackslide. Mtu ni mhubiri na anakunywa, ni kanjo ya kwao, ni gitama gya kwao, kurudishwa nyuma. Hii madhabahu iko na uwezo wa kukukoboa. Haufai kurudia mambo ya zamani kama nguruwe. Maybe nasema na mziwe kama nguruwe inayorudia matapiko yake. Kuna mahali naongea kwa jina ba ate mutikahane ngui ile ya matahiko mayo. Ukiacha dunia achana na dunia. Ukiacha ulimwengu achana na ulimwengu. Ingia kwa ufalme wa Bwana. Jehova aweze kuonekana katika jina la Yesu. Semeni amen. So Timothy ako na imani ya nyanya yake. Mimi huwa ninakatana na vitu baya za babu yangu. Huwa nina claim the faith of my grandmother. Kule baba, kwa baba yangu. My grandmother alikuwa Mkorino na alikuwa woman of faith. Woman of faith. Mama wa maombi angefunga 7 days fasting. Mama alikuwa anaombea kahawa, anaombea ng'ombe ikiwa mgonjwa. Amen. Alienda safari, alijitolea yeye vitu zake zote, aliaminia Mungu kwanza. Mbembe nĩ gũtarataraga ũguo akarenga cia Ngai. Mahindi zake zilikuwa zinaanguka. Hiyo boma mliona imejaa kuparara. Wakati my grandmother alikuwa hapo, ungeona hapo chini ni marigo, madizi zilikuwa zinaanguka hivi. Na hakuwa anaweka vitu zake dawa tondu arĩ mũthabatũ. Amen. Bwana asifiwe. Ng'ombe inazaa inakataa maziwa, anaiwekelea mkono. Lazima nikamate imani yao katika jina la Yesu. Sema haleluya. Alikuwa anaponya ugonjwa, upele, magonjwa machafu.
Na she was not a preacher, she was an intercessor. Friday ilikuwa siku yake ya maombi, maana kesho ni Sabato. Alikuwa anaanzianga kuomba saa 9. Anaanza kuongea na dimi 5. Munarara, munaamuka, bado laini yake inaenda. Hiyo poto haijapotea. Hiyo neema bado inahangi Murang'a. Hey, mimi nitaiclaim. Watu watapona. Jehova, hii alifika tu kijiji. Mimi nitaenda mataifa katika jina la Yesu. Yale mambo mazuri ya grandparent, claim it now. Iite useme hii sitanyang'anywa katika jina la Yesu. Yale mabaya ukatae kwa jina la Bwana. Mwathani arogocwo. Na wacha nikwambie, hata kama sina mambo mengi, I have a gift of faith. Mimi niko na kitu. Kama huna habari, wewe kama umetembea hapa leo, mimi niko na faith is a gift. Na mimi niko nayo. Ugaimeni. Mimi ni wale watu huwezi maliza. Andũ a wĩtĩkio matinina. Watu wa imani huwezi wazuilia. Wakisema hapa patakuwa barabara, wewe shida ukisema hauwezi, utawaona pande ile nyingine. Ninaachilia neema ya imani juu ya mtu. It is a gift according to 1 Corinthians chapter 12. Inasema it is a gift of the Holy Spirit. Anaambia Timothy, the gift that dwelt in your grandmother Lois and your mother Eunice, it is in you. Mimi watoto wangu wapende wasipende, hawatatumikia shetani, hawatatukua agent wa shaitani. Lazima watabebwa na merikebu ya imani. Wajukuu wangu watajazwa roho wakiwa wadogo. Ugaimeni. Siwezi nikashindwa. Ukisikia nikisema ninafungua milango ya Amerika, wewe niangalie tu hapa. Nafungua milango ya China, naenda UK, naenda Dubai, naachilia neema. Tikogoroka. I'm operating the spiritual realm in the dimension of faith. Hey, pokea neema ya kuoperate in the spiritual realm. Wacha kutegemea kile unaona hapa. Wacha kutegemea kile unaona na macho. Tegemea kile Bwana anaongea. Mutaanzia Yerusalemu, mutaenda Judea, na miji ya kando, na mutaenda ulimwengu. I'm preparing myself. In fact, niko na kitabu niko nacho. Nimeandaa maujumbe ya kuhubiri mataifa. Kwi mahunjio ma gũkũ na ma kũrĩa. Na niko na mahubiri ya kuhubiria governors and president and leaders. Niko na mahubiri nimeweka hapa ya kuhubiria wale maboti billionaire. Ugaimeni micemanio ya itonga iria nene icemanagia kũrĩa ma iroka na ndege. Ndĩna ũhoro wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nimeandalia kila mtu kitengo yake. Hata wewe niko na habari yako, utatoka hiyo single room. Mũndũ nĩ arĩ ũhoro wake. Ngĩambia gũkwĩra how we are declaring a business of 50 billion. Ona ngiri igana nĩ wamenya nĩ ndũ icio. Uga amen. Sema amen. So amini leo tumwambie Bwana, kila vazi tumevalishwa na sio kupenda kwetu, tuliondoe katika jina la Yesu. Enda mbele za Bwana ikambiri, mwambie Bwana, I'm fighting every demonic cloak over my life. Hata kama ilikuwa ya nyanya yangu, oshaka babrida. Somebody pray, mwambie Mungu, huyu mtumishi alikuwa mzuri, hakuwa mwenye dhambi, lakini hakuwa na utukufu. Maana utukufu wa mwanadamu unaletwa na urithi wa wazazi. Kile wazazi walifanya ndicho kinatufunika. We represent our families. We are reciprocal parent. Kama wazazi, Mungu, kuna neno Mungu alimwambia Ibrahimu, nitabariki watoto wa watoto wako. Na hapo ndipo Yakobo akamwambia mfalme, isipokuwa ni Mungu wa babu yangu Abrahama na Mungu wa baba yangu Isaka, ungekuwa umeninyang'anya. Kama uko na ujasiri, open your mouth and pray. Waambie Mungu, kama kuna vazi huwa linanifunika na lilikuwa limefanyiwa kazi na nyanya yangu, lilikuwa limefanyiwa kazi na babu yangu, ninalikataa katika jina la Yesu. Nimekataa kuzuilika because I believe ni mimi nimekuja kukata hiyo kitofu katika jina la Bwana. Mimi ndio mashaka babrida bazakataya. Tunatangaza kwa mamlaka ya mbinguni, sababu ni Mungu mwenye rehema na Mungu mwenye utukufu katika jina la Bwana. Somebody say amen. Sema amina. Pia Yesu makofi mazuri.
Usikubali kurudishwa mambo uliachana nayo zamani. Hata roho ya kubackslide isikuje kwako. You are a new creation. Jesus lives in you. Uga imeni. Paulo anasema hata kuna mambo haifai kutamkwa kwenu, mambo kama usherati, wizi, ukora, uongo, unyang'anyi, mambo machafu. That is not our portion. Si tuko na kanzu nyeupe. Haya, si hata Yohana alisema aliwaona na wakaiba, na wimbo ya Musa inasemaga namna gani? Magakũnjũrĩrwo kĩ? Hata mbinguni kanzu ni nyeupe. Ukisoma Ufunuo I think 9 inasema walipoleta fujo wafunguliwe waingie mbinguni. Ate Mungu anachukua kanzu nyeupe anawaweka, anawaambia tulieni, Pastor Kenyatta amalize morem. Na hoya Ngai amwikire kanjũ njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Ka hizo mavazi za uovu na aibu na roho za rejection na failure na struggle na pain, tunaing'oa kwa hii madhabahu katika jina la Yesu. May God give them spirit of progress. Amen. Pokea neema hiyo ya kupigana vita. This kingdom, maybe nasema suffer violent. Suffer violent. Nilikuwa nakusanya my family na wauliza mumesoma, mimi wachana mimi labda masomo ilinichenga. How comes nyinyi mumesoma na bado mna struggle aibu? Hamuoni hapa kuna kitu? Nawaambia tumekutana hapa, tumekula mchere jeri hapa. Kimuchere kiho gikuo na makabeji. Eh? Ambia ici nĩ irio cia kũrĩo nĩ andũ moimĩte Nairobi ici rĩu. Kimucere gĩtarahĩa kĩũmũ na kimefuja, sijui kinaitwaje. Huwa kinafujafujika na kinakuwa gumu. Kri. Ule alikuwa amepika chapati ni kama naye alikuwa na roho chafu, ni kuni. Unakula ko. Unajua kuna vitu zinakataa mikono. Kinya safu siniregaga andũ. Hata hapa kuna mtu hawezi pika chapati hapa nego. Sisi nawaambia niki gĩtũrarĩa. Muko watu 40 na mumenunua kilo. Kilo. Ĩkarĩrwo riko nĩ airĩtu arĩa mekũrugaga. Sasa mnakula kimuchere na masupu. Kunanyesha, tunatoka Mugoiri miguu. Mugate marato. Nikamwambia this is not our life. This is not our life. Bahati walinisikiza. Niliwaambia I declare every family lazima iwe na gari. Na sasa wako hapa, my cousins wako hapa. They believe it. Lazima nikasema twacemania tugakuaga aciari aitũ. Tukikutana tunawabeba. Amen. Ama tunagawana, fikisha huyo urudie huyu. I was not a pastor. Ilikuwa najua ufalme huu ni wa vita. Semeni amen. Nikamwambia kuna vitu lazima ziondoke. Hata leo natangaza lazima ziondoke kwako katika jina la Yesu. Kuwa mtu usikuje tu hapa kuwa mshirika mzuri. This is not a place of good people. Kitafuta kanisa ya watu wazuri, usikuje hapa. Hapa ni ya wale wamechoka na dunia. Wanasema sitafuatwa kanisani, mutingihurira Murang'a, mucoke mungore Nairobi. Ninakimbilia kwa ngome. Hii ni ngome ya Abrahamu kama ya Daudi. Tunakujaga hapa kutrain watu wapigane vita, tunawaachilia waende wakakomboe watu wao. Pokea neema ya vita, pokea neema ya kupigana. Anemoko hora roho ya andũ aya. Mutapigia Bwana Yesu makofi ya imani. Hakuna kitu huniuma nikiona mtu ananifuata and his life is not changing. Huwa ninasikia uchungu, huwa nauliza Mungu, ama mimi Mungu niko na shida? Kwa sababu your life must represent the God we are preaching. Hallelujah. Glory to Jesus. I am a fighter. Lazima ukiwe na roho ya vita. No kinya mũrũe mbara. Na wale wanajua vita, there must be a casualty. There must be a winner. I am not a casualty. I am a winner. For the Bible says we are more than conqueror in Christ Jesus. And who is in me is greater than my enemies. Who called me will carry me over to the end of my life. Somebody give praise. Give praise to Jesus. Give To Jesus. Give praise to Jesus. Tunakanyaga ulevi, tunakanyaga umasikini, tunakanyaga kutokuolewa, tunakanyaga roho ya kukataa masomo, tunakataa shida, magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, marotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We are fighters. We are not good people. The spirit of premature death, you must bow in the name of Jesus. We are fighters. Pokea roho ya simba, pokea roho ya kupigana katika jina la Bwana. Nakemea roho ya baridi baridi, ninakemea roho ya baridi baridi. We are rising, we are rising according to Isaiah chapter 60 verse 1 to verse 22. Arise now, for your light has come. Oh, shekadaga, darkness you cover the water, but you shall shine. Instead of shame, I'll give you oil of glory. Instead of shame, I will anoint with the power, with the honor and blessings. And verse 11, the Bible says, and your doors shall remain open day and night, day and night. My doors of opportunity, my doors of anointing, my doors of breakthrough shall not be shut. And verse 14, the Bible says, na watoto wa wale waliokutesa watanyemelea kwako, wafanye kibarua, waone chakula. Hiyo ndio habari ya Bwana. Shakataya, Remaka, Razia, Rabina, Razeria, Zakuzi. Na inasema yoyote hataabudu Mungu wako atapigwa. Verse 12, the Bible says, na wafalume na viongozi wa serikali watajileta kwako, watajileta kwako na wakuja na mali yako na mali yao. That is my portion. That is my portion. I will never bow before politician. I know the scripture. I know the word of God. They are coming here. They will be coming here. They will not come empty. With their wealth, with their wealth. The Bible says, na ngamia za Kushi na mashariki watakuja wamebeba dhahabu. Napokea neema ya dhahabu, dhahabu ya Ethiopia, dhahabu ya South Africa, utajiri wa Dubai. I'm calling to my hand. I'm calling to my house. Utajiri wa Asia, utajiri wa America, utajiri wa UK. Do I have a witness in the house? Do I have a witness in the house? Do I have a witness in the house? I have a witness in the house. These are the days of Elijah. These are days of God who answers by fire. Who answers by fire. And if God is for us, and if God is for us, who can be against me? Akorwo Ngai rĩ, nĩ wa mwena wa Kenyatta rĩ, no ũcio ũragũkĩrĩra. They will come on one way. They will come on one way. They will scatter. They will scatter. They will scatter. Seven ways. Seven ways. Seven ways. There is no demonic gathering. There will be no gathering. Hakuna mkutano wa waovu utafanya kazi. Kila ulimi imeandaliwa kinyume yako na watoto wako na ukoo wako na afya yako na jamii yako. We render it powerless. We judge it now. Some receive fire. Some receive fire. Receive your fire. Receive your power. You are the deliverer. The deliverers will come from Mount Zion. This is our Zion. This is a Zion. And deliverers will come from Mount Zion. Ni nani wa mlima achangie Bwana makofi? Hiyo story nimekupea hapo mbele sio hadithi tu nisikize, ni kukuonyesha kule nimetoka na kule nimekataa kurudi. Hallelujah. I claim the word of my grandfather. My grandfather was very smart. Usafi na mali yake.
Alikuwa mzee wa ng'ombe na mbuzi. No nginya to. We are the deliverers. This is not a good place. In fact, hata commander alisema, acha niachane mambo ya commander. Hii tabia watu kuja kujifunika kanisani blanketi hapa. Lazima muondoe blanketi hapa. Mkuje tupigane vita. Na aria moe bara. Bara ndiendaga itheru. Waga kũragwo nĩ ũkũragana. Bible inasema one can attack 1,000, but a two can attack 10,000. Pokea neema ya corporate anointing. Pokea neema ya corporate anointing. Through the grace of corporate anointing. Na utachangia bana makofi ya hasira. Makofi ya hasira. Kofi ya hasira. We don't just gather here to feel good. We gather here to change history. We gather to make a landmark. Tunasema kutoka hapa, hiyo hadithi ifike hapo. We are a new generation. We are the peculiar people chosen by Jesus. We have the mark. Watu wa mashetani wakiekana alama, tuko na alama ya damu. Revelation chapter 1, Ezekiel chapter 1, chapter 9 inasema namna gani? Enda ukiweka watu wangu alama. Revelation chapter 9 inasema kabla dunia iangamie, put a mark on the forehead of my people. Tunaogopa alama ya mnyama, walete alama ama walete nyundo. Ore niko na alama. Ine nywete dawa. I carry the mark of the blood. I have a mark here. Niki heaven, my goodness. Yeye mnaona mwanaume anatembea hapa. Heaven sees an ambassador, a representative of heaven. Hallelujah. Ninaongea makusudi ya mbingu. Nyinyi vijana mjiamini, muombe with a zeal, with power. Unasema this is my generation. I'm not just participating, I am a player in the game. Nimekataa kuwa shabiki wa maisha. Mimi si shabiki, I'm a player. Na prayer huwa wako na majeraha. Hata siku hizi naitwa Yakobo. Maana ndiye aligongwa hapa na Jehova. Njĩtagwo Jakubu. Twenyũrĩtwo mwena ũmwe wa ũrĩo na Jakubu. Prayers have a lot of injuries, especially the stars. Kataa kuwa reserve. Kataa kuwa spectator wa Chelsea. Tunataka tuwe na maprayer wa Chelsea ya mbinguni hapa. Wanasema niko tayari. Hey, makuta mazia. Nataka kizazi cha Nehemia ambacho Biblia inasema ya kwamba kilikuwa kinajenga, kikiomba, kikirusha mishale. Hatutangojea conducive environment. Tutafanya mambo wakati wa vita, wakati wanangojea tuishe. We are rising that moment. We are taking to the next level. Do I have a witness in the church? Do I have a prayer in the church? Do I have a prayer in the church? Inua mikono yako, simama juu, ruka juu, sema haleluya. Ruka juu, sema amina. Sema ya prayer. Wachana jirani, wachana jirani. Maybe jirani yako alitafuta kanisa mzuri, kanisa ambako atakuwa naenda. Maybe akipata shida wataenda, tutakuja tu. Bibi akizaa watakuja na uga, tutakuja tu. Aroria gũkũ gwakuo mũthikanaga atĩa, tutakuja tu. But we are beyond that. We are beyond that. We are beyond that. We are here with a mission. We want to touch the hem of the king. Turenda kuhutia gĩcũrĩ kĩa mũthamaki. We want to touch him and our wish will be transformed. We are prayers. We are prayers. We are history changer. We have a mandate. We have a mission. Even hapa Molem tulikuta ikiitwa Ng'ondo, tukasema this land that was called once Ng'ondo has now become Molem City. Has now become Makadoza katapaprida bazakataya. One of the politicians alikuja hapa akaniuliza, "Guy pastor, hii kanisa iko Molem ama iko Westland?" Nikamwambia this Molem City. Vitu vya city vinakaa na nikamwambia na bado. Somebody listen here. If you cannot fight them, Ni wewe utaamua kama utajiunga na makila wa kwenu ama utakuja tupigana na wao. Nani ako tayari kujoin killers? Omere. Wapendwa, we are prayers. We are here to make a difference. We are a church on a mission. Wapendwa, nilihubiri kwa hospital mzima nikiwa ninabebwa na shuka. Na shuka. Na shuka. Na ninawaambia, I am a man on a mission. In this hospital, you must receive Jesus. You must accept the Savior. I am a messenger in this hospital. Pokea neema ya vita. Inua mikono yako, pigana. Sema ninatangaza sitafuatishwa na uovu wa vizazi na vizazi. I disconnect myself and my children. 1 minute. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Pigana vita, mwambie Bwana, nimekuja kupigana sababu yangu mimi mwenyewe, sababu ya watoto, sababu ya kizazi, sababu ya huduma, huduma yangu Jehova, huduma yako. You have a ministry. Fight for it. Fight for the ministry. Pigania huduma hiyo. Somebody pray. Somebody pigana, pigana. Wacha kuwa mustaarabu, wacha kuwa mtu mzuri. Rusha mikono, kanyanga mashetani, kanyanga vinyago, kanyanga madhabahu zote za familia. Isaiah 60 verse 22 inasema, na aliyekuwa mdogo atakuwa mkubwa. Pokea neema, pigania wajukuu, pigania finances, pigania pesa yako, pigania utajiri wako. Fight for your land. Have a mission here. We are here to change this land in the name of Jesus. Shaka paprida bazakata, shaka paprida bazakata. Tunapigana, pigana, fuja hizo nyumba za matope, fuja hizo nyumba za 7 days, jenga mijengo mipya. Chomoka na brother yako, chomoka na sister, chomoka na watoto. I pray for my children. Ninakamata Mary, nakamata Mogo, nakamata Anto, nakamata Irina na wajukuu wangu, Shaka Paprida, akina Karista na zile vizazi. I'm fighting my God in the name of the Lord, for I know the Bible says in Deuteronomy chapter 28, watakuja na njia moja, watatawanyika njia saba. Tawanya hiyo mikutano, haribu hiyo mikutano, mahali wanapanga every demonic agenda, every demonic agenda, every demonic agenda, scatter by fire, scatter by fire. Is somebody on fire? Is somebody praying? Wachana jirani, zeketeka, zokaba, zakata, rekaba, zadezia, rakadia. Somebody pray. Ondoa vizuizi, inua watoto wako, inua familia, kataa kushindwa, kataa kushindwa. I'm rising, I am rising, I am rising, I am rising. Hey, vunja hiyo mipaka, vunja hiyo mipaka. Break those boundaries, break those boundaries. Mahali watu wenu walishindwa kwenda, sema ninaingia. Ninatangaza misingi yote ya my grandfather. Mahali hakukanyanga, ninakanyanga. Shakakakaka. Join me now. Shatapa, shatapa prida,